Chaguzi mbalimbali za CCM ngazi ya kata katika wilaya ya Momba mkoani Songwe zimegubikwa na wingu zito, huku malalamiko kadha wa kadha yakiibuka kutoka kwa wagombea waliokatwa majina yao na wale walioanguka katika nafasi walizokuwa wakizigombea. Taarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali zimebainisha kuwa wajumbe mkutano mkuu katika baadhi ya kata ikiwemo kata ya Mkulwe waliamua kwa pamoja kususia uchaguzi wote, hali iliyozua sintofahamu kabla ya jitihada za makusudi kufanyika ili kuendesha uchaguzi huo. Imeelezwa kwamba katika kata hiyo ya Mkulwe kimbembe kilianza pale jina la mmoja wa wagombea waliokusudia kuwania nafasi ya wenyekiti kuanguliwa jina lake katika hatua za awali. Mjumbe huyo ametajwa kwa majina ya Petro Matias Sikalengo, ambapo taarifa zinasema kuwa awali alionekana kupewa kipaumbele cha kunyakua nafasi ya mwenyekiti, lakini ghafla majina yaliporejea hakukuwepo na jina lake. Mtoa taarifa wetu ameiambia Tanzania Mpya Online TV kuwa kumekuwepo na mbinu chafu katika zoezi zima la kuchakata majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kuwepo kwa mkono wa diwani wa kata ya Mkulwe ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Momba, Mheshimiwa Chikoti. Kwa ujumla wilaya ya Momba ilikuwa ikijumuishwa na kata 29, ambapo mpaka taarifa hii na kwenda mitamboni ni kata 27 tu zilizokuwa zimeshamaliza chaguzi zao, huku kata mbili za Tunduma na Chululumo zikiahirishwa uchaguzi. Akitoa ufafanuzi juu ya taarifa hizi, katibu wa wilaya wa Momba Bwana Steven Elisha Shija alikiri kuwepo kwa kasoro kadhaa, lakini akisisitiza kwamba ni kasoro za kawaida, ambapo baada ya kurekebishwa chaguzi hizo zilifanyika kwa utaratibu uliowekwa kisheria na kukidhi vigezo. Aidha, Bwana Shija amefafanua kwamba watu wote wanaolalamikia chaguzi ambazo zimekwishafanyika walikuwa na mambo yao binafsi ambayo yalikuwa ni kinyume na utaratibu wa chama cha CCM, na kuwashauri kuwa kama wana malalamiko ya ziada wanapaswa kuyapeleka kwenye kamati za chama na sio kwingine. Jitihada za kumpata diwani anayelalamikiwa kuvuruga mwenendo mzima wa chaguzi hizo Bwana Matthew Chikati ziligongwa mamba kutokana na simu yake kutopatikana hewani wakati wote alipotafutwa na Tanzania Mpya Online TV. Hata hivyo, jitihada zaidi zinaendelea kumtafuta diwani huyo. Satima Labmedics Suppliers ni wauzaji mashuhuri wa vifaa tiba na kemikali nchini Tanzania. Vifaa vyao vina ubora wa hali ya juu na uhakika. Wana vifaa vya aina mbalimbali kama vitanda vya wagonjwa, fold screen, mikasi ya operation, wheelchair, microscope na kadhalika. Pia wana vidonge vya jiki, yaani chloride tablets na disinfectant tablets kwa ajili ya kuua bakteria na virus kwenye furniture, mashuka ya wagonjwa, kuta, sakafu na sehemu mbalimbali. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba na Ungoni. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 307 882 au 0754 307 882 au 0756 28 14 57.